Niliwahi kumsikia mzee mmoja akisema kwamba mtu kwao, ila sikuwahi kumwelewa ni nini alimaanisha mpaka nilipokuwa mkubwa, na sasa haya maneno wanaadhilisha Da Young Africans. Hii ilikuwa ni mechi ya kibabe, mechi ya kimataifa ambayo wameweza kuicheza Da Young Africans. Wameweza kuonesha nini wanaweza kukifanya katika mpira as a basic of football, yani katika box lako na box la mpinzani. Unapofika katika box la mpinzani unatakiwa kufanya nini, unapokuwa katika box lako unatakiwa kufanya nini? Ndicho ambacho Da Young Africans waliweza kukifanya. Na katika mpira ili uweze kushinda mechi unatakiwa kufanya vitu vya msingi katika mbinu ambazo unakuwa umepewa na mwalimu. Da Young Africans katika karatasi walikuwa na mfumo wa 4-3-3, lakini katika uchezaji walikuwa na mfumo wa 4-4-1-1. Hapo ni kipindi ambacho wanakuwa hawana mpira, yani walimuacha Mayele peke yake mbele, huku nyuma yake kidogo akiwa ni Mudathir Yahya Bas, mawinga wao wote wakiwa wanasogea kuungana na viungo katikati, lakini back four ikiendelea kudumu vile vile. Na walichokifanya walikuwa ni very compact ya kuweza kuacha nafasi ili kuacha TP Mazembe kuweza kutengeneza nafasi nyingi za kuadhibu, na hicho ndicho walichokifanya Da Young Africans. Lakini walipokuwa na mpira walikuwa na shape ya 4-2-4, ambapo mawinga walikuwa wakishambulia half space zinazoachwa na mabeki wa pembeni, Mayele akiwa katika center number 9, lakini Mudathir Yahya Bas naye akidumu kama namba 10 akisogea karibu na box la TP Englebert Mazembe, na hiyo ndo ilikuwa ni silaha kubwa ya Yanga kuweza kupata ushindi katika mechi hii ya leo. Na kipindi cha pili Young Africans walichoweza kukifanya, walirudi katika mfumo wao wa kuweza kuzuia, yani tunacheza counter attacks. Walizuia na namba kubwa ya wachezaji ikiwa ni 4-5-1, wakimwacha Mayele peke yake mbele ili waweze kutengeneza nalo au mistari ambayo imebanana sana na kutowaruhusu TP Mazembe kutengeneza nafasi za kuweza kuadhibu. Hiyo ni mbinu ambazo wamepewa na kocha, na hawa wameonyesha kuwa ni mechi kubwa na wanaamua kikubwa, kama ambavyo unawahitaji wachezaji wawe na intensity, wawe na uwezo wa kufanya vitu vikubwa, waweze kukimbia zaidi uwanjani, waweze kuitaka mechi, waweze kuweka pressure katika mchezo katika kila dakika ya mchezo inayokuwa inaendelea, kwa maana katika mashindano makubwa unaweza ukaadhibiwa kila nafasi inayoweza kupatikana, na hili ndio jukumu ambalo Young Africans wameweza kulifanya. Lakini kulikuwa na nafasi ya kuweza kupata hata goli tatu au mbili, ila kilichokosekana huruma kwa TP Mazembe ni ule ukatili umekosekana kwa Young Africans, kwa maana wangeweza kutumia kila nafasi walioipata, ingekuwa ni dhahama kwa TP Englebert Mazembe. Ila ni heshima katika taifa na ni heshima kwa Young Africans, kwa maana wameanza kutuma salamu kwamba ambaye atakuja katika uwanja huu basi ategemee ni kichapo, kwa maana hawa TP Mazembe ni Giants of African Football. He. Endelea kunifuatilia katika peji zangu za mitandao ya kijamii ni Uncle Perfect underscore 98 na hii ni Perfect Media TZ. Usisahau kusubscribe. Asante.